Na Fred wako kwenye date. Sasa huyu jamaa amemwambia huyu mwanamke Zara kwamba ameishi sana nchini Marekani na amerudi Nigeria hivi karibuni. Sasa na Zara naye akawa amejieleza hivyo hivyo kwamba na yeye ameishi sana nchini Marekani na amerudi Nigeria hivi karibuni tu. Sasa mhudumu anahitaji pesa yake. Sasa huyu jamaa ndiyo kujisachisachi na akasema kwamba amesahau kadi yake nyumbani na hivyo hawezi kulipia, labda aende nyumbani arudi ndio alipie, kwa sasa hana pesa. Basi huyu mhudumu akasema unaweza ukalipia katika simu, hamna shida. Sasa huyu jamaa akasema, si unajua mimi ni mgeni nchini Nigeria, nimeishi sana nje Marekani, kwa hiyo sijaweka pesa kwenye simu kwa ajili ya usalama, si unaelewa, lakini oh baby, akamemwambia huyu Zara kwamba una pesa labda ulipie, alafu baadaye nitakulipa, nitakulipa pesa baadaye. Oh, so sorry baby, so unajua tena mimi nimeishi sana Marekani, alafu pia siweki pesa kwenye simu wala sitembei na kadi, si unajua Nigeria hamna ulinzi yani. Sasa huyu jamaa akataka aondoke atoroke, mhudumu akamwambia baki hapo, samahani, baki hapo tulie. Basi akasema huu ni udhalilishaji. Hivi unadhani mimi mtu ambaye nimeishi Marekani nashindwa kulipa bili kweli? Haya ni maajabu jamani. Oh, unajua nini? Naomba niende toilet kwa kweli. Madam, naomba ukae, naomba utulie hapo. Sawa, tulia. Oh jamani, haya ni maajabu jamani, manager yuko wapi? Aitwe manager hapa. Huu ni udhalilishaji. Basi manager akaja na akauliza shida ni nini? Wala hamna shida manager. Yaani hapa ni tumeshindwa kuelewana tu, kutokuelewana ndio makelele haya yote. Basi manager akawaambia kwamba kama mmeshindwa kulipa pesa, kuna njia mbili, option ni mbili. Nyie mutufanyie kazi hapa kwa miezi 2 au tuchukue vitu vyenu vya thamani na mviache hapa. Sasa huyu jamaa akasema hatuwezi kufikia huko, hatuwezi kufikia huko. Baby, hebu lipa basi, najua pesa unayo. No, no, sina pesa mimi. Hauna pesa, kiasi kidogo tu. Si unajua tena umeishi nje, una pesa. Shindwa! Shindwa mwanadamu wewe, chizi nini? Nakwambia lipa hiyo bili, mwanaume wa ajabu. I don't have money. Mimi nimetoka nchini Marekani, sina pesa kwa sasa. Sasa hao wawili wote ni waongo, ni waongo. Huyu mwanaume anadanganya kwamba ameishi nje na ana pesa ili kupata wanawake wenye pesa wapate kumhudumia na kumbadilisha maisha. Pia huyu mwanamke naye ni muongo pia, anajifanya kwamba ana maisha mazuri, ana pesa na anavaa vitu vya gharama ili atarget kupata wanaume wenye pesa na wao wambadilishie maisha. Sasa matapeli wote wamekutana sehemu moja. Sasa huyu mwanamke akawa amechukuliwa wigi lake pamoja na viatu. Pia huyu mwanaume naye koti lake la suti likawa limechukuliwa pamoja na viatu. Basi wawili hao wakawa wanatupiana maneno tu. Huyu jamaa akawa anamwambia Zara kwamba muongo, eti namiliki majumba, namiliki miradi, kumbe muongo, huna hata hela ya kulipa katika mgahawa. Nini haya ni huu ni upuuzi kabisa. Sasa huyu mwanamke naye akasema, na wewe muongo, muongo, kazi kutarget wanawake wenye pesa ili kubadilishia maisha. Tazama wanaume wa hovyo wewe. Ha, basi wawili hao wakawa wanagombana tu, kila mtu akachukua time yake. Huyu bibie akachukua taxi kuelekea mpaka nyumbani anapoishi. Sasa akawa ameshuka huku akiwa anamkimbia dereva taxi asimlipe pesa. Sasa huyu dereva taxi akawa tu anaita madam, madam, pesa yangu iko wapi jamani? Sasa huyu jamaa akawa anashindwa kuingia katika geti, maana hii ni nyumba ya kupanga, alafu wapangaji ni wengi, mpaka umtafute na umpate mtu mhusika ambaye anamdai itachukua muda mrefu sana. Basi akawa tu analalamika pesa yake, pesa yake, lakini ndio hivyo, Zara akawa amekimbia. Yani huyu bibie maisha yake ni ya mkato mkato tu, mjanja mjanja mjini yani. Zara kama ameingia ndani akiwa anaemea emea juu juu. Sasa Zara anaishi na ndugu yake wa kuitwa Oge, akamwambia kwamba nimemkimbia taxi driver huko, sijamlipa pesa yake. Hivi ndugu yangu, haya ni maisha gani ambayo unaishi he? Hivi fikiria huyo taxi driver akiingia humu ndani akaanza kutufanyia vurugu, hivi tutakuwa ni wageni wa nani humu ndani eh?
Yaani hebu badilika, ni mambo ya ajabu unayoishi jamani. Tafuta kazi uishi maisha ya kawaida kama wengine. Ni nini hiki? Macho yangu yanaona vizuri au yana ukakasi? Kiatu changu kiko wapi? Pamoja na wigi langu liko wapi? Basi bana, huyu bibia kumbe aliazima wigi pamoja na viatu vya ndugu yake. Yaani kila kitu yeye ni feki, hata kitu anachomiliki cha maana hana. Basi yeye ni maisha yake ni ya uongo uongo tu. Sasa huyo Oge akawa anasema kwa hiyo umepoteza wigi langu pamoja na viatu vyangu. Basi huyu bibia ndo kujielezea na kumwambia ndugu yake kwamba situation iliyotokea leo alijua kwamba amepata danga la maana, kumbe mwanaume naye ni tapeli tu, muongo muongo tu. Basi huyu Oge akawa anamwambia ndugu yake ni bora abadilike na atafute kazi ya maana kuliko kudanganya danganya huko, kuishi maisha feki. Ni maisha ya ajabu sana. Zara akamwambia ndugu yake amsamehe na atapambana apate pesa ili amlipe wigi pamoja na viatu ambavyo amepoteza. Zara kama kawaida yake uongo mwingi, yuko zake live hapa anawaambia jamani guys, tap tap the screen, leo nimekuja kuwaonyesha ndinga langu jipya kabisa jamani. Tena nimechagua rangi nzuri, rangi expensive, rangi nyeusi jamani. Hebu jamani, nipeni basi hongera jamani, msio wachoyo. Hii ni gari ndinga ndinga mpya kweli kweli jamani. Sasa ghafla mwenye gari akawa ameendesha hapa, aibu kweli kweli yani. Akawa anasema oh jamani, dereva wangu jamani, na mambo ya ajabu jamani, hata sasa sielewi kwa nini amenifanyia hivi, ameendesha gari jamani. Ikabidi a end hiyo live haraka sana. Akaanza kuongea mwenyewe kwamba sasa ni mambo gani haya eh? Yani gari tu, yani kuegemea gari tu na kujirekodi ndio anidhalilishe hivi. Sasa gari lenyewe kwanza ni shilingi ngapi? Na mimi mwenyewe Mungu atanibariki nitanunua gari langu, wa mjinga mkubwa yeye. Basi akawa amerudi nyumbani na kumwidisia ndugu yake akiwa amekasirika sana. Sasa huyu Oge akamwambia sasa unakasirika kuhusu gari ambalo sio hata la kwako. Sasa huyu bibia akamwambia ndugu yake lazima nitafute strategy nyingine ambayo ataaminisha jamii kwamba ni gari lake, kwa maana amedhalilika sana live. Sasa huyu bibi anataka awe anaenda katika gereji, alafu awaombe wale mafundi magari wawe wanamwazima gari, alafu yeye atakuwa anawalipa pesa. Sasa huyu Oge akawa anamwambia ndugu yangu, tafuta kazi, haya maisha sio unayoyaishi, umeelewa? Usiongee hivyo Oge, mimi nikipata mwanaume mwenye hela maisha yetu yamebadilika, na mimi mwenyewe nitakubadilishia wewe maisha. Lazima nijipackage, nijiweke vizuri kwamba ni mtu mwenye pesa. Watu wenye pesa wanakuwa na wenzao wenye pesa. Lazima nijiweke vizuri, nijiweke kwamba ni tajiri na namiliki mali nyingi, ili nipate mwanaume mwenye mali nyingi pia. Subiri kwanza ndugu yangu. Sasa unakumbuka lile pochi lako zuri lile la Gucci? Ni azime basi. Pochi gani? Sina pochi la kukupa. Sasa mbona unakuwa hivyo ndugu yangu? Hivi unajua kabisa mimi nikipata mwanaume mwenye hela na wewe umepata pia. Kwa nini unaninyima pochi sasa? Si unipe hilo pochi lako. Sina pochi la kukupa, umenielewa? Ili nikupe uende ukapoteze tena. Si ndio eh? Basi bibi huyo akawa amenyimwa pochi hapa. Zara akawa amefanikisha kupata gari la kuflex, la kutembea tembea nalo mtaani nini, la kujirekodi, kuonekana kwamba ni mtu mwenye pesa, ni mtu mwenye maisha mazuri, mdada classic, mdada wa mjini. Sasa yuko hapa akapokea simu kutoka kwa Oge. Oge akamwambia, ndugu yangu, rejesha hilo gari haraka, mwenye gari analihitaji sasa hivi, umesikia? He, haya mbona ni maajabu eh? Mbona gari lenyewe hata sijajirekodi, sijaposti hata TikTok wala Instagram, alafu huyo fundi anataka gari sasa hivi. Usilete shida ndugu yangu, mwenye gari anataka sasa hivi, alafu fundi mwenyewe yuko hapa hapa nyumbani sasa hivi anahitaji gari. Jamani, haya ni mambo ya ajabu jamani, eh? Kwa hiyo pesa ambayo nimelipa mimi ni kitu bure. Lazima nijirekodi bana. Subirini nijirekodi vizuri katika hili gari ili niposti mtandaoni. Mwambie asubiri, asubiri. Haiwezekani mimi nikaa natoa hela yangu iende bure hivi hivi. Lazima nijirekodi katika hili gari.
Oge huku amevurugwa kweli kweli, yani ana ndugu ambaye ni kivuruge kweli kweli. Baada ya muda mchache kupita, huyu bibi akawa amerudi na kurejesha funguo, huku akiwa analalamika na kumwambia huyu fundi gereji ana mambo ya ajabu, yani hata hajajirekodi vizuri, alafu amepokea pesa he? Sasa huyu fundi akawa anasema sio kwamba ni mimi nimetaka kuja kufuata gari sasa hivi, mwenye gari anahitaji gari lake sasa hivi, kwa mimi ningefanyaje he? Ni sawa, usijali, tumekuelewa. Basi huyu fundi gereji akapata kuondoka. Siku nyingine huyu bibie kama kawaida, kama dawa, yuko katika jumba la watu. Ehe, yuko hapa anajirekodi, yuko live, anasema kwamba jamani, angalieni nyumba ambayo nimeinunua, nyumba yangu mpya kabisa. Guys, subirini jamani, tarudi baadaye. Hivi mnaona vizuri? Macho yangu yanaona vizuri au yana ukakasi? Fred, ni wewe unauza sumu ya panya? Ah, jamani, siamini kwamba mimi nijishusha hadhi kiasi hiki kuwa na mtu muuze sumu ya panya mimi eh? Basi sasa huyu jamaa akasema kwamba si bora mimi ninauza sumu ya panya, natafuta pesa kwa uhalali, wewe uko hapa kwenye majumba ya kifahari ya watu unadanganya watu kwamba eti ni nyumba yangu eh? Maisha ya uongo mtupu. Sikiliza we mjinga, hii ni nyumba yangu, umesikia? Hii ni nyumba yangu eh? Acha uongo, badilika we mwanamke. Haya maisha ya kudanganya danganya ovyo sio maisha. Tafuta kazi upate kuishi maisha ambayo ya kueleweka. Acha uongo we mwanamke, muongo mwenyewe, muongo mwenyewe. Na nakwambia utanilipa kwa kunipotezea muda wangu ile siku katika ule mgahawa na udhalilishaji, nilipe pesa yangu. Mwanamke wewe, naomba uniache. Umesikia? Naomba uniache. Sasa wakati huo kuna huu jamaa kama amejitokeza hapa kwa ajili ya kutatua hii situation iliyopo hapa. Sasa huu bibia hapa akabadilisha lafudhi muda huo huo, akaanza kusema oh, jamani, huyu kijana amenifanyia uvurugu hapa, ameniibia $500,000, dola zangu ameniibia huyu. Sasa huyu jamaa akasema huu ni muongo, mimi niko hapa nafanya kazi zangu, akaa amesimama anaanza kunifanyia vurugu. Acha ujinga, umesikia? Mimi nina pesa nyingi, $500,000 si chochote kwangu, umeelewa? Mimi nina pesa nyingi, lakini tabia ya watu kunilaghai mimi siwezi kuruhusu. Umenilaghai na umeniibia pesa yangu mimi. Sasa hayuko hapa anadanganya kweli kweli. Huyu Fred akawa anasema kwamba huyu mwanamke ni muongo, kuwa naye makini, muongo, badilika. Akawa ameondoka zake. Sasa huyu bibi akawa anaendelea kulalamika, jamani, siamini watu wa Nigeria wana tabia za ajabu. Nimetoka Marekani nimekuja hapa, watu wana tabia za ovyo, kila sehemu ni matapeli. Amenibia $500,000, niko hapa hapa jamani, yuko anaongea hapa, dada ni mwongo. Basi huyu jamaa akati anamtazama huyu bibi akiwa analalamika mwenyewe, analalamika. Basi akamwambia relax, relax, basi naweza nikakupa lifti. Basi akamwambia oh, dereva wangu yuko maeneo ya hapa hapa, kwa siwezi kuondoka, nikiondoka atapata shida kunipata, twende tu. Basi akasema amna shida, basi nitampigia dereva wangu, nitamwambia kwamba nimeondoka. Basi huyu jamaa akawa amempa lift huyu mwanamke. Sasa huyu mwanamke yuko tu hapa analalamika, anasema yani wa Nigeria wengi yani ni wasumbufu sana, mnakubaliana katika kazi lakini wanafanya vitu vya ovyo kabisa yani, alafu ni matapeli kila sehemu. Kama yule kijana ameniibia $500,000 zangu dollars, jamani he? Yani hapa nina kazi nyingi, nina miradi mingi ya kufuatilia, nina mabiashara, nina wafanyakazi zaidi ya 500 na wa control, yani ni ngumu sana kwangu. Sasa huyu jamaa akamwambia, unaonekana wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana eh? Ndiyo, mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana ndani na nje ya Nigeria. Nimeishi Marekani kwa muda mrefu sana, yaani hata sielewi mambo yanavyoenda hapa Nigeria. Kupata mfanyakazi mwaminifu ambaye hawezi kukuibia ni changamoto sana. Basi yupo hapa anajieleza kwelikweli. Huyu jamaa akawa amemwamini kwamba huyu mwanamke ana pesa, kumbe hamna kitu kabisa. Zara akarudi nyumbani akiwa anacheza na kufurahi kweli kweli. Basi huyu ndugu yake naye akaanza kumsupport kwa kucheza. Niambie ni nini? Mbona umefurahi sana? Oh jamani, Mungu ameniona ndugu yangu, Mungu ameniona. Nimepata danga la maana leo, wezi amini jamani. Eh? Yaani mwanaume huyu ananukia pesa hivi. Wewe ni mara ngapi unasema hivyo?
Kila pao unasema hivyo alafu unakutana na wanaume matapeli. Hapana, huyu wa safari hii yani ni jackpot ya maana. Huyu mwanaume wa safari hii ana pesa, ananukia pesa. Yani safari hii ndugu yangu tunauaga umaskini huo. Basi huyu bibi ndio maisha yake haya. Oge akawa anamwambia ndugu yake, usiniambie kwamba naye umemdanganya kwamba una pesa. Akasema ndio maana yake, lazima nidanganye bwana we. Watu wenye hela wanakuwa na watu wenye hela. Kudanganya muhimu bana. Basi huyo Oge akawa anamsikitikia tu ndugu yake. Asa Zara yuko asubuhi hapa ana bagaini vikababu. Huyu mama anauza kababu 100, lakini huyu mwanamke anataka kababu kwa shilingi 50. Sasa yuko anabembeleza kweli hapa. Huyu mama akasema siwezi kukuzia kwa shilingi 50, lazima nikuuzie 100, ndio bei halisi. Basi akamwambia nipe hivyo hivyo basi hivyo vikababu vya shilingi 100 nipe. Sasa wakati huo huyu jamaa anaitwa Leo alikutana naye hivi majuzi, akamwambia oh Zara, si uliniambia unaishi mji mwingine, mbona uko hapa? Oh jamani, huwezi amini, mfanyakazi wangu ameniambia nikamfuatie vikababu, anapenda sana. Kwa hiyo na mimi unajua nawapenda wafanyakazi wangu na wathamini, nikasema nije niwafuatie hivi vikababu. Sasa na gari lako liko wapi? Akamwambia kwamba gari langu au dereva wangu yuko huko chini, ndio niko hapa namsubiria, unaelewa eh? Namsubiria hapa. Basi huyu jamaa akamwambia naweza nikakupa lifti. Huyu bibi akamwambia hapana, usijali, leo namsubiria dereva wangu mpaka afike. Basi huyu jamaa akaondoka zake. Leo pamoja na Zara wakawa wamebadilishiana mawasiliano ya simu. Sasa wakawa wanawasiliana, wanaongea, na huyu jamaa akamuomba huyu bibie wapate kwenda date pamoja ili wapate kufahamiana vizuri, na kweli huyu bibie akawa amekubali. Kesho yake Zara akawa amefika hapa katika mgahawa mapema sana akimsubiria Leo apate kufika. Akampigia Leo na kumwambia mbona unachelewa jamani, niko hapa nakusubiria muda mrefu sasa. Basi huyu jamaa akamwambia oh, yani nisamee sana, ndo niko njiani, basi we agiza chochote. Sawa, agiza chakula alafu mimi nakuja sasa hivi. Basi fanya haraka na kusubiri. Akamwambia sawa, usijali. Basi huyu bibi akapata kuagiza chakula. Sasa huyu mshikaji akiwa barabarani gari lake likawa limemharibikia, ikabidi ampigie simu fundi wake anaitwa Osasi, akamwambia kwamba ili gari limeharibika tena, usumbufu gani huu, na niko naenda sehemu ya maana sana eh? Ona sasa, tazama gari limeniharibikia na juzi tu nimetoka kutengeneza, njoo hapa sasa hivi. Basi huyo fundi akapata kuja hapa, na huyu jamaa akawa amewahi haraka sana kuelekea alipo Zara. Huyu mshikaji amefika hapa akapata kumuomba msamaha kwa kuchelewa na vitu kama hivyo. Basi huyu bibi akasema wala usijali jamani, kwa kuwa tumekula, tumeenjoy, tumefahamiana, hamna shida. Sasa mhudumu akawa amekuja kwa ajili ya kupata pesa yake hapa alipwe pesa. Huyu jamaa ndiyo kujisachi na kukumbuka kwamba wakati akiwa anamuwai huyu bibie akawa amesahau wallet yake pamoja na simu. Kwa hiyo hana pesa hapa, hawezi kulipa. Huyu bibi akasema ndo yale yale, ikabidi anataka atoroke. Huyu mhudumu akasema hapana, hawezi kutoroka hapa. Basi huyu bibi akasema jamani, mimi sina kadi wala sina chochote, siwezi kulipa pesa. Sasa huyu jamaa akamwambia we lipa tu, alafu nini mimi nitakulipa siku nyingine pesa yako. Huyu bibi akasema ah, jamani, haiwezekani. Mungu wangu, kwa nini mimi nina nuksi lakini? Ni mara ya pili nakutana na tapeli. Kumbe na wewe ni wale wale, huna pesa. Ah, jamani, nimepatikana mimi. Kwa hiyo na wewe ulijua mimi nina pesa ili unitapeli, si ndio? Mwanaume wa ovyo wewe. Mimi sina pesa kwa taarifa yako. Umeelewa? Unaona mimi ndio naweza kukulea wewe. Mjinga mkubwa wewe. Lipa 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 bili hiyo. Lipa bili, mimi silipi bili nakwambia. Sasa huyu mhudumu akasema hapa lazima bili ilipwe ama muende mkafanye usafi huko mkakoshe vyombo. Basi wakabidi hao wawili waende kukosha vyombo. Sasa huyu jamaa yeye hawezi kuosha vyombo, yuko anafukuza nzi tu hapa. Huyu bibi akamwambia hebu acha kudanganya, acha uongo jamani, eh? Unaniigizia kwamba huwezi kuosha vyombo. Huyu jamaa akawa anasema kwamba mimi nina mashine ya kuoshea vyombo alafu pia anamfanya kazi kwake. Huyu bibi akasema acha uongo, eh? Umeelewa? Vaa uhalisia wako. Mimi sina Pesa kuhudumia, umesikia? Yaani unajifanya unavaa vizuri na unaazima gari ili kupata wanawake wenye pesa wa kuhudumia, si ndio? Huyu jamaa akamwambia huyu mwanamke, unaongea vitu gani? Na ni kitu ambacho ni cha ukweli. Huyu jamaa sio kwamba ni maskini, sema tu alisahau kadi yake pamoja na wallet pamoja na simu, ndio maana ameshindwa kulipa bili. Lakini huyu mwanamke alimtukana kweli kweli huyu jamaa na kumwambia ni muongo tu kama alivyo yeye, na yeye akajielezea uhalisia wake kwamba yeye hana pesa na yeye ndo yale yale anatafuta wanaume wenye pesa, anajifanya na pesa ili apate kuhudumiwa na maisha yake kubadilika. Basi akamwambia, mimi sikusaidii vyombo, kaa hapo chini ukoshe, tusaidiane hapa. Leo yuko kwenye simu anamwelezea mshikaji wake sakata lililomkuta leo, na anasema huwezi amini, yule mwanamke nilimpenda na kuvutiwa na yeye, kumbe ni mwongo. Amenitukana kwamba mimi eti nitakuwa ni muuza sumu ya panya, naigiza kwamba nina pesa na wala sina pesa. Yale amenitukana sasa kutokana na maisha yangu yote kama leo. Yule mwanamke ni muongo na yeye hana pesa yoyote, hata Marekani hajawahi kuishi. Yaani nimekutana na mtu wa ajabu sana. Wakati huu sasa na huyu bibie naye amerudi nyumbani, analalamika, anasema yani yule mwanaume Mungu amlaani. Yani wanaume wa Lagos ni matapeli jamani, ndugu yangu, huwezi amini jamani, kumbe na huyu mwanaume naye ni tapeli. Nikajua ana pesa, nikajua maisha yangu yanaenda kubadilika jamani, nikajua danga la maana, kumbe hamna kitu. Mwanaume hana hata hela kulipa bili jamani. Ni kitu gani hiki? Mbona nakutana mikosi mimi ndugu yangu? Ni kitu gani hiki? Wewe mbona umekaa kimya na kusimulia alafu uongee chochote? Basi Oge ndio kumwambia ndugu yake kwamba amefukuzwa kazi, kwa hiyo hatakuwa na pesa ya kuendelea kuhudumia humu ndani. Kwa hiyo huyu bibie naye aanze kuzingatia kutafuta kazi, waende kutafuta kazi. Sasa kesho yake wameongozana hapa kwa ajili ya kwenda kutafuta kazi, lakini inavyoonekana ni huyu Oge peke yake ndiye anaenda kutafuta kazi. Huyu Zara anamwambia ndugu yake kwamba yeye anatafuta danga tu hapa, yeye hizo kazi zingine haziwezi. Basi wakati huo, wakati wakiwa wanatembea, Leo akawa ameonekana hapa, wakawa wamemuona. Sasa huyu bibi akasema, Leo tena umevalia nguo za kuazima na gari la kuazima, ishi maisha yako, badilika wewe kijana. Wewe kijana ni mwongo. Nakwambia hivi kwanza, ndugu yangu huyu jamani muongo, ndio yule jamaa tapeli aliyokutana naye juzi. Hana pesa, anaishi maisha ya uongo. Hilo gari sio la kwako, utazima mpaka lini? Basi akaa anaendelea kumzalilisha hapa kwamba huyu kaka hana pesa na anaishi maisha ya uongo, kitu ambacho sio cha kweli. Huyu jamaa gari ni la kwake na ana maisha mazuri tu. Sasa wakati huo Zara akapokea simu. Sasa simu hii kutoka kwa rafiki yake ikimwambia kwamba ajiandae aende kwenye pati. Hiyo pati kutakuwa na watu wenye pesa, madanga ya maana yapo. Kwa hiyo huyo bibie akaa anasema, yani hapa he, danga la maana hilo naenda kulipata jamani. Mungu anisaidie nikutane na mtu wa maana jamani, anibadilishie maisha. Basi huyu ndugu yake akaa tu anamshangaa maisha ambayo huyu bibie anayaishi. Sasa Zara kama kawaida yake yuko kwenye gari la kuazima. Yuko hapa na gari ambalo sio la kwake, anajirekodi, yuko live, anawaambia watu kwamba jamani, tazameni maisha nayoyaishi, fanyeni kazi kwa bidii. Sasa wakati huo gari likawa limegongwa, gari la watu limeharibika. Basi akawa amechanganyikiwa kweli kweli, maana hili gari lina thamani na yeye pesa hana, anatakiwa alilipe. Sasa gari ambalo ameliharibu Zara ni gari la huyu Leo. Sasa huyu fundi gereji akawa amemfuata bosi wake na kumwambia kwamba nisamehe sana, gari limeharibika. Huyu jamaa alipaniki kweli kweli, gari langu limeharibika kivipi? Kwa nini umeharibu gari? Basi huyu jamaa akajielezea kwamba kuna mtu nilimpatia, nilimwazima na yeye ndio kafanyaje, ndio aliyeharibu hilo gari. Sasa huyu jamaa akapaniki kweli kweli, yani mimi ninakupa gari langu utengeneze, alafu unaenda kuwazima watu wengine, si ndio? Hii ni tabia gani? Mbona sio kazi ambayo nimekupa? Basi yule jamaa akawa tu anaomba msamaha. Wakati huo huyu bibie akawa amerudi na kumwelezea ndugu yake mkasa uliomkuta na kumwambia, ndugu yangu, nimekwisha mimi, nimeharibu gari la watu, hata sielewi nitafanya nini mimi. Umefanya nini? Umeharibu gari la watu? Mungu wangu, Mungu wangu.
Zara akajielezea kwamba ni bahati mbaya, huku bosi amechachamaa kweli kweli, anamwambia huyu jamaa fundi gereji alilipe gari lake. Huyu fundi akawa anamwambia kwamba sio mimi niliyeharibu, anatakiwa yule aliyeharibu ndiye alipe ili gari, nitakuja naye ili umuone. Basi huyu jamaa akasema basi uje naye, uongozane naye, uje naye hapa na yeye alipe gari langu. Ni siku nyingine huyu jamaa yuko zake anafanya mazoezi. Sasa akiwa barabarani akakutana na huyu bibie Zara. Zara akasema, hey jamani, maajabu haya. Kwa hiyo bado hujaamua kubadilika mpaka sasa hivi. Unakaa hapa unafanya mazoezi sehemu za watu wenye pesa ili upate mwanamke mwenye pesa, sugar mami akuhudumie, si ndio? Hebu acha maisha haya, nakwambia wewe ni kijana wa kiume, tafuta kazi. Umeelewa? Wewe mwanamke huna akili timamu, umesikia? Alafu hata sielewi kwa nini nilivutiwa na mwanamke kama wewe. Yaani hauna class, mshamba, una maneno ya hovyo ya Kiswahili. Yaani demu Mswahili sana wewe. Kaa mbali na mimi. Na wewe ukae mbali na mimi, unanifuatilia kwa sababu mimi ni mrembo, ha? Alafu na umaskini wako ukae mbali na mimi, nakwambia wewe kaka, katafute kazi. Wanaume ni kufanya kazi na kuchapa kazi kwa bidii, umesikia? Usitafute wanawake ili wakuhudumie jamani. Hayo ni mambo ya ajabu, eh? Hizo ni pigo za kishoga, tafuta kazi. Basi huyu jamaa akasema sawa, nimekusikia. Haya, naomba uniache. Basi huyu jamaa akaondoka zake. Huyu bibi akawa anaendelea kulalamika, yani ni upuuzi. Yaani ukaka si kwa nini nakutana naye mara kwa mara. Akachukua simu akampigia fundi gereji akamwambia, hebu njoo jamani, mimi nakusubiria hapa. Yaani gari lenyewe nimeliharibu kwa bahati mbaya jamani, nimeharibu gari, sijaua mtu jamani. Huyu fundi pamoja na huyu bibie Zahara wameenda katika nyumba ya Leo ili kuomba msamaha huyu bibie. Sasa huyu bibie alipomuona mtu mwenyewe ni Leo anakuja hapa, akainuka haraka haraka akasema, hebu wewe muite bosi wako bwana, tuko hapa tunamsubiri bosi wako. Sasa huyu fundi gereji akamwambia, wewe vipi? Huyu si ndio bosi mwenyewe jamani, huyu ndio mwenye gari. Umesikia, jishikilie. Sasa wakati huo huyu bibi akaa amekuwa mpole kama Piltoni. Ikabidi sasa amuombe msamaha, akamwambia yanaongeleka, tunaweza tukaongea bosi. Akanamuita huyu Leo bosi. Basi Leo akasema, kwa hiyo sasa hivi unaweza kuongea kistaarabu, si ndio eh? Baada ya kuniita mimi ni muongo, mimi ni tapeli, mimi naishi maisha ya uongo, si ndio? Mimi na wewe nani anaishi maisha ya uongo? Huyo fundi gereji akamwambia, kwa hiyo ina maana umemtukana bosi wangu, eh? Umemtukana bosi wangu, si ndio? Basi bosi, naomba utusamee kwa kweli, eh? Huyu ndiye aliyeharibu gari. Leo akasema hata hivyo huyu si ana pesa, ana miradi, ana biashara, anaweza akalipa. Huyu msichana anaweza akalipa. Sasa huyu fundi gereji akamwambia huyu bosi wake kwamba huyu mwanamke hana pesa, nikwambie ukweli. Yaani hana pesa hata milioni 1 hana. Huyu maisha yake ni kudanganya, kuwazimazima tu vitu ili apate wanaume wenye hela ili wambadilishie maisha. Maisha yake ni ya uongo mno, hana hela huyu, tusamee tu bosi. Leo akamwambia huyu bibie kwamba awe tayari kuwa mfanyakazi wake wa ndani ili kulipa hizo pesa ambazo zitatumika kulipia gari ambalo ameliharibu. Kwa hiyo anatakiwa amfanyie kazi ndani ya miezi 5. Huyu bibi akawa amerudi na kumwelezea ndugu yake akiwa analalamika kwamba hawezi kuwa mfanyakazi wa ndani, hadhi yake sio ya kuwa dada wa kazi. Sasa huyu Oge akamwambia si ni miezi 5 tu, eh? Ni muda mfupi tu, wewe nenda kafanye kazi. Hata hivyo utakuwa umepata sehemu ya kukaa bure, kula chakula vizuri, alafu pia utakuwa unajirekodi content, nyumba ya kifahari, nyumba nzuri, utakuwa unajirekodi video huko. Sasa hamna shida, we relax. Sasa huyu bibie akawa ameanza rasmi ni kazi za ndani humu ili apate kulipia deni lake la kuharibu gari la Leo. Sasa wakati anafanya usafi akakutana na hiki chumba, akaingia moja kwa moja mpaka ndani, akakutana na pochi nzuri, vitu vya thamani, vitu vyake hivi. Huyu dada anapenda sana vitu vizuri. Na ameshapigia mahesabu kwamba atavaa hivi vitu ili apate kujirekodi. Sasa wakati huo huyu mwenye nyumba akawa amekuja na kusema, si nilikwambia usiingie katika hiki chumba, unafanya nini humu? Kwa nini unaharibu haribu vitu vya humu ndani? Naomba utoke haraka.
Na usishike vitu vya humu ndani tena. Sasa huyu bibi akawa ameondoka hapo. Huyu jamaa akawa amevirejesha vitu vilivyomo humu ndani kama vilivyokuwa mwanzo. Leo yuko anakula chakula, lakini chakula ni kibaya. Akamuita huyu bibie, akawa amekuja Zara. Akasema, shida nini jamani? Ina maana wewe mwanamke ulivyo mkubwa hivi hujui kupika? Chakula ni kibaya sana, hiki ni takataka ninakula. Eh? Sasa wewe kwa nini unapika chakula cha ajabu hivi? Basi huyu mwanamke akamwambia, mimi chakula changu unaita takataka? Ndiyo, hiki ni takataka, unataka kuniua? Chakula kibaya sana. Basi huyu jamaa akapata kuondoka. Mida ya jioni, huyu bibie Zara akawa amemtuma ndugu yake Oge apate kumpikia chakula na kumletea. Basi akachukua iko chakula kutoka kwa ndugu yake na kwenda kumpelekea bosi wake. Sasa akamhudumia bosi wake na kumpakulia chakula. Sasa huyu bosi akashangaa akasema, mbona chakula hiki ni kizuri sana? Basi akamwambia, si nilikwambia bosi, chakula kitakuwa kizuri safari hii. Sasa huyu jamaa akasema, mbona ni muda mfupi sana umetoka kupika chakula kibaya, alafu sasa hivi chakula kimekuwa kizuri ghafla hivi. Ni wewe kweli ndio umepika hiki chakula? Niambie ukweli. Ndiyo, ni mimi ndio nilipika chakula. Acha uongo basi, sema ukweli, ni wewe ndio umepika hiki chakula? Basi akamwambia, sio mimi, amepika ndugu yangu, sijapika mimi chakula. Nilijua tu. Kwani wewe mwanamke ni muongo sana? Ni lini utaacha uongo? Uongo, unadanganya asubuhi, unadanganya mchana, unadanganya usiku. Wewe ni uongo tu ndio maisha yako. Mbona na mambo ya ajabu wewe, eh? Leo akawa amejiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Akamwambia naenda kazini, akamwambia sawa. Umesemaje? Sawa bosi. Basi huyu jamaa akapata kuondoka. Huyu bibi akawa analalamika, yani vipesa vidogo tu tunanyanyasana. Kwa shilingi ngapi anazomiliki? Yuko barabarani huyu jamaa anaendesha gari lake, lakini akakumbuka kwamba kuna kitu amesahau, hivyo akageuza gari. Huko nyumbani Zahara amevaa nguo ambazo amezikuta katika chumba kile ambacho alikatazwa na Leo asiingie. Basi akawa amevaa wigi, amevalia nguo hizo ambazo amezitoa kule chumbani. Basi huyu jamaa akasema, endelea, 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 endelea. Sasa huyu bibi alikuwa anadanganya live kwamba hii ni nyumba yake na hizo nguo kila kitu, anaishi maisha ya expensive. Sasa huyu jamaa akamwambia, si nilikwambia usichukue vitu katika kile chumba eh? Wewe ni muongo. Sasa mimi ni nyumba yako eh? Sio unaambia ni nyumba yako eh? Endelea, endelea kuambia. Subiri basi nikabadilishe nguo, niende jikoni nikapike. Subiri kwanza. Huyu jamaa akamwambia huyu bibie aingie live tena kwa mara nyingine na awaambie watu kwamba hii nyumba sio ya kwake na wala hizo nguo pamoja na wigi na kila kitu alichovaa sio cha kwake, ili wapate kuelewana, la sivyo atamripoti polisi kwa kila kitu ambacho amemfanyia. Basi huyu bibie ikamlazimu afanye hivyo kama alivyoambiwa. Siku nyingine huyu bibie ametoka sokoni, lakini amepulizia perfume. Sasa huyu jamaa akasema, ni perfume gani hii umepaka? Ni perfume gani? Basi akamwambia hii perfume nimeitoa kule. Nilikwambiaje usiingie wala kuchukua chochote katika kile chumba? Si nilikwambia? Jamani, nilipulizia kidogo tu bosi. Kwani unakuwa mbishi? Ukiambiwa kitu elewa. Nimekwambia usiguse chochote katika kile chumba, fanya kama nilivyokwambia. Kwani unakuwa huna akili? Basi huyu jamaa akawa amekasirika kweli kweli yani, na akamwambia aondoke nyumbani kwake leo leo. Sasa huyu bibie akawa amemfuata bosi wake na kumwomba msamaha, jamani, nisamee bosi wangu, sitarudia tena. Lakini huyu jamaa akaendelea na msimamo wake na kumwambia huyu mwanamke aondoke katika hii nyumba, amemsamehe, asilipie tena yale matatizo ambayo amesababisha katika gari lake, aende tu, amemsamehe, aondoke nyumbani kwake. Lakini huyu mwanamke hakuondoka, akaenda moja kwa moja mpaka jikoni na kuanza kupika. Huyu jamaa akamfuata akamwambia, si nilikwambia uondoke, lakini si niko napika, subiri chakula kiive nikupe chakula ndio niondoke. Basi huyu jamaa akaondoka zake. Huyu bibie alipoivisha chakula akampelekea chakula huyu jamaa chumbani kwake, japokuwa huyu jamaa bado alikuwa amenuna.
Mida ya usiku Leo akawa amemfuata Zara na kumwambia kwamba nashukuru kwamba haujaondoka, ilikuwa ni hasira tu ndio maana nikakwambia uondoke, lakini huyu jamaa ameshaanza kumzoea huyu bibie uwepo wake. Basi huyu jamaa akamwambia kwamba kile chumba na vitu vilivyomo katika kile chumba ni vitu vya dada yangu, na akamwambia kwamba dada yangu alifariki kwa saratani, hivyo sipendagi vitu vyake vitolewe ovyo vitumike, kwa sababu vitu vikibaki vile vile ndio unaona kwamba yupo na mimi. Kwa hiyo ulivyokuwa unachukua vitu vyake ilikuwa inanikasirisha sana. Basi akajielezea kwamba siku ya kwanza alipomuona huyu bibia akiwa anagombana na yule muuza sumu za panya Freddy, akamkumbuka sana ndugu yake na amefanana sana na ndugu yake Matendo, namna ambavyo huyu mwanamke anagombana, anajitetea, namna ambavyo anaongea ni matendo ambayo pacha wake wa kike alikuwa anayafanya. Kwa hiyo alivutiwa sana na huyu bibie kwa sababu alikuwa anafanana na ndugu yake. Basi akamuuliza ilikuweje mpaka akawa anagombana na yule muuza sumu ya panya. Huyu bibie akajielezea kwamba aliendaga na yule jamaa katika mgahawa, na yule jamaa alikuwa anajifanya kwamba ana pesa, kumbe hana pesa. Walivyofika katika mgahawa, yule mwanaume alikuwa hana pesa, alafu akaishia kuchukuliwa vitu vyao vya thamani, akamwelezea. Kwa hiyo alipomuona huyu jamaa na yeye alishindwa kulipa bili, akajua ndio wale wale. Basi huyu jamaa alicheka sana. Kwa hiyo akasema, kwa hiyo ulikutana tapeli na tapeli, matapeli wote mkakutana sehemu moja. Basi huyu jamaa alicheka kweli kweli yani. Nyakati za usiku Zara akawa anasikia kama kuna mtu anataka kuingia humu ndani, akawa anaogopa kweli kweli yani. Sasa kumbe ni rafiki yake na Leo, na huyu mshikaji wake Leo anamiliki funguo za hii nyumba. Kwa hiyo alivyoingia huyu bibie alikuwa hana taarifa kabisa kwamba kuna mgeni na ni usiku sana amekuja. Hata Leo naye alikuwa hajui kwamba mshikaji wake atakuja. Kwa hiyo ilikuwa surprise sana. Basi huyu bibie akaambiwa na Leo yeye aende tu kupumzika, huyu ni mshikaji wake na huyu mshikaji hapa ni kama kwao. Basi huyu jamaa akawa amekaribishwa humu ndani. Zara kumbe anajifunza mapishi mtandaoni, yuko zake hapa anaangalia mapishi YouTube. Sasa huyu jamaa akawa amemfuata akamwambia, ah, kumbe hii ndio siri yako siri ya mafanikio yako ya mapishi. Akamwambia yeye niko tu hapa najifunza mtandaoni jinsi ya kupika vyakula tofauti tofauti. Basi huyu jamaa naye akasema na mimi nataka nijifunze kupika pia. Kweli? Basi wawili hawa wakajoin pamoja kwa ajili ya kujifunza mafunzo haya ya mtandaoni. Zara amewapakulia chakula hawa washikaji, wako wanakula chakula na yeye pia akawa amejoin hapa mezani. Sasa wakiwa hapa mezani, huyu bibie pamoja na huyu mshikaji wake ni Leo wakawa ni kama vile wameelewana, yani kama vile wameanza kupendana. Sasa wanaanza kuonyeshana ishara za hovyo hovyo za matamanio, yani mambo ni vurugu vurugu hapa, yani watu wanaonyeshana matamanio mbele ya Leo hapa. Asa Leo akamwambia ni kitu gani hiki mshikaji unafanya? Sasa huyu jamaa akamwambia kwani shida nini? Kwani wewe unampenda huyu mwanamke? Eh? Kwani si ungeniambia kwamba unampenda mimi nisingekuwa namfanyia hivi? Huyu jamaa akasema hata kama sijakwambia lakini ndo unampenda sasa. Basi huyu jamaa ikabidi aondoke zake. Sasa kumbe huyu mshikaji Leo ameshaanza kuwa na hisia na ameshaanza kumpenda huyu Zara. Zara akawa amempelekea rafiki yake mawigi pamoja na viatu vya gharama kweli, amenunuliwa na huyo Leo. Basi huyu ndugu yake akawa amefurahi kweli kweli, akasema ah, jamani sikutegemea jamani, wewe huyo umeniletea wigi mimi. Basi wakawa wanapiga story hapa, wanafurahi wenyewe.
Sasa Zara akawa amechelewa kurudi. Huyu jamaa kama amepanic kweli kweli, akamwambia, kwa nini umechelewa kurudi he? Huko nje sio salama, sasa hivi ni usiku. Eh, jamani relax, mimi ni mtu mzima, siwezi kupotea. Basi huyu jamaa akawa yuko worried kweli kweli, anawaza usalama wa huyu mwanamke. Sasa wakati huo huo jamaa akapata kukisi, akamkisi huyu bibie. Basi akamwambia kabisa kwamba anahisia na yeye na anampenda sana. Muda huo huo wakaenda kutafuta chumba na wawili hawa wakaenda kukiwasha. Haikuchukua hata muda mrefu, huyu jamaa akamnunulia gari kali kweli kweli huyu Zara. Basi Zara akaona kama vile ndoto zake zimepata kutimia. I say, wazungu wanasema fake it until you make it. Basi ndio hivi huyu bibi ame make it kiaina hapa, amenunuliwa gari kali kweli kweli, akaenda hadi kumuoneshea rafiki yake, ndugu yake kipenzi Oge gari kali. Sasa hivi na yeye anamiliki gari mjini. Basi ilikuwa ni furaha kweli kweli, na huyu jamaa akapata kumwambia kabisa kwamba anampenda sana Zara na hawezi kuja kumwacha. Basi na movie yetu imefika mwisho. Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Kwa sasa sina la ziada, kukuaga haitakuwa tatizo na kupenda sana. Kwa heri.